Moja kati ya stori kubwa ambayo inaendelea kutrend sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na videographer na msanii anayejulikana kama Lukamba. Of course, Lukamba bwana ameingia kwenye headlines baada ya video zake kuvuja, video za utupu akiwa na ex wake kwa muda mrefu. So siku ya leo bwana, kupitia page mbalimbali huko za Mange Kimambi tumeona ameposti na kuonesha kwamba Lukamba amevujishwa video zake bana za utupu, yani tunaweza kusema amechafua hali ya hewa, utaratibu wa Mange tunafahamu. So Lukamba baada ya kuona hizo post, watu wengi walikuwa na screenshot wanamtumia taarifa hizo kwamba kuna video ambazo zimetrend huko ambazo sio poa kwa upande wake, na ukilinganisha Lukamba ni mtu au ni muumini wa dini ya Kiislamu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, so akaamua kujisafisha kidogo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Lukamba ameamua kuongea kile ambacho anakifahamu yeye kuhusiana na hizo video. So Lukamba ameandika hivi: Asalamu alaikum. Kwanza kabisa niseme alhamdulillah kwa kila kitu, kiwe kibaya au kizuri. Napigiwa simu sana na kutumiwa screenshot zikionyesha nipo chumbani. Hapo ni nyumbani tulipokuwa tunaishi mimi na ex wangu, na hizo clip au video anazo huyo ex wangu ni za muda. Kuachana na mtu sio vita. Yanaongelewa maneno mengi ya uongo kwenye jamii. Nimekaa kimya, haitoshi, mmekuwa na video nikisema watu wote Lukamba mkorofi, Lukamba hana adabu kwa wanawake. Hata kama una force you star, this is too much. Una mtoto wa kiume, remember wewe ni mama. Naombeni nifunge swaumu yangu kwa amani. Nitaongea ukweli Ramadhani ikiisha. Niwaombe radhi waliokwazika, hii ni fitina tu ndugu zangu. Binadamu akiamua kufanya ubaya waangalii pa kupiga, ila niwakumbushe mimi sio mnyonge, tutapambana. Haya ni maneno ya Lukamba baada ya video hizo kuvuja, na watu wengi walikuwa wakiongea kwamba Lukamba sema neno lolote kwa sababu tunataka tusubiri tamko lako. So Lukamba ameamua kushusha waraka wake huku kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hizo video ambazo mnaziona huko ni video za muda mrefu sana, na hapo ilikuwa ni nyumbani kwake kwa zamani na aliyekuwa na mpenzi wake ambaye ni ex wake kwa sasa. So na inaonekana huyo ex wake ndiye aliyevujisha hizo video, na akaenda mbali na kusema kama ana force to star basi akumbuke pia hata yeye pia ana mtoto wa kiume, asifike mbali sana. So hapa nimekutana na comment nyingi sana za watu mbalimbali. Kama utaratibu wetu bwana, acha nikudondoshee yale watu ambao wameyaona. Tunafahamu watu watakuwa pengine wameona hizo video, so wana kipi cha kusema kuhusiana na ujumbe huu wa Lukamba, lakini kwa hizo video ambazo zimeonekana huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine anasema mwanaume hadhaliliki, uncle relax. Pole ndugu yangu, nimelia leo hadi afisa mtendaji wa Kariakoo kaitwa aninyamazishe. Mwingine anasema kikubwa umewakilisha vema vijana wenzako, tunajivunia wewe. Mwingine akasema hata kama ni ex kavujisha, swali ni je, huwa mnajirekodi ili muone nini? Kwa mfano, ona sasa mnazalilika bila sababu. Mwingine anasema sura yangu nitaiweka wapi? Neema mimi kakaangu, sasa nawaza niangalie utupu wa kakaangu au nikaushe, ui nimeisha. Mwingine anasema yani huu mwaka Ramadhani imekuwa ngumu sana, funga zetu zina mushkel. Mwingine akasema we labda utuchekeshe tu, ila uvutiagi hata umekaa kiume kiume tu wakati ni mwanaume. Yes. Mwingine anasema kichwa cha habari Lukamba akipeleka moto, da, sifa nzuri sana hiyo kwa mwanaume. Mwingine akasema huyu ni Mashalavu, ameandika waraka wake hapa, akamtagi Lukamba afu akaendelea, kaka yangu, kwanza kabisa unatakiwa ufurahi ukiwa una video ya pono, ujue wewe sio mtoto wa mji huu jamani. Fanya maisha yako, hilo nalo litapita. Ila ukiambiwa siku nyingine wenzako wako kazini wanataka kwenda mjini, uwe unasikia. Wakiwa wanaanza mapenzi wanakuaga wapole kama nini. Wakishapata followers kidogo tu utawaona sasa wakuwa makucha yao. Mimi mwenyewe dada yako natembea mpaka na wauza mkaa, uoni na posti mahusiano hata siku moja. Yani unatakiwa unaua kimya kimya mpaka mnaachana, maana mwanaume Uloishi naye huwezi kumdhalilisha. Mwingine anasema huyu, mwingine anasema kama bado hujaiona njoo DM. Mwingine anasema mdada kauza ile video yake ili tu trend kama alivyo trend yule dada. Ingependeza angeuza afil ili aende mjini. Hizi ni baadhi za comment za watu mbalimbali wameweza kuandika hapa kupitia huu ujumbe ambao wameandika Lukamba, wengine wakimpongeza, wengine wakitoa pole, wengine wakisema maneno yao tofauti tofauti, lakini all in all tunasema tu yote yameshatokea na Lukamba ameshaweka wazi kwamba hizo ni video za muda mrefu. Lakini tuone hapa, si kunakuwa kuna ujasiri gani wa watu kuendelea kujirekodi wakiwa wanafanya hayo mambo, kwa sababu baadaye yanakuwa yanaenda mbali sana na kuleta mkanganyiko mkubwa kama huu kwa sasa hivi kwa Lukamba. Sijui anapitia hali gani, lakini tuseme tu pole kwa Lukamba, na wewe pia una maoni yako kutuandikia hapa kupitia Bongopod YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, share, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Ematris na hii ni Ibongo.